Ilikuwa ni kama kianzio tu, bado moto ulikuwa haujawaka vizuri. Tukaingia katika sehemu ya tatu. Sehemu hii ndio ilikuwa ni bandika bandua, asiyekuwa na mwana aeleke jiwe, yaani ilikuwa ni mtoto hatumwi dukani. Hey, hey, moto uliwaka, lakini tukaanza kinyonge kidogo kwa kuwashtua. Oh, jirani akasema sasa nini hiki? Sehemu hii ya tatu mtiribu alikuwa Zakaria Gerard, akawaambia tulieni bwana, tulieni ndugu zangu. Hawakuelewa. Akawaambia tena tulieni, bado hawakuelewa. He, yaani jirani akitaka jambo lake haumwambii kitu.
Ilikuwa ni raha juu ya raha, hisia zilikuwa za juu mno. Majirani walitushangaza nyie. Hey, kiasi kwamba wengine wakashindwa kuzuia hisia zao hadi wakalia. Jirani ulitushangaza. Asante jirani, tutarudi tena. Moja ya matukio ya kipekee kwa mwaka uliopita lilikuwa ni kufanikisha tamasha la kwaya yetu la KMK Executive Gala. Tamasha lililoonyesha ubora, ukomavu na hadhi ya kwaya katika muziki wa kanisa. Yaani hili ilikuwa ni zaidi ya tamasha. Si wahenga walisema eti nabii hakubaliki nyumbani, eh? Sasa hapa tuliwashangaza wahenga. Siku hiyo pia ilikuwa ni zaidi ya ushuhuda.
Kila mnaonaje gala iwe kila mwisho wa mwezi jamani, tuunde ka kikundi. Gala iwe kila mwisho wa mwezi.
Juhudi na ubora wetu havikupita bila kutambuliwa. Kwaya ilifanikiwa kupata tuzo ya kwaya bora ya muziki wa nota iliyoandaliwa na Tanzania Gospel Music Awards, ikiwa ni heshima kubwa na motisha ya kuendelea kufanya vizuri zaidi. Katika kuimarisha uongozi na mwelekeo wa kwaya, tulifanikiwa kufanya uchaguzi wa viongozi wapya, ikiwa ni hatua muhimu katika kuhakikisha uwajibikaji, uwazi na maendeleo endelevu. Viongozi waliochaguliwa ni Venance Charles katika nafasi ya mwenyekiti, Baraka Mtoka kama katibu, Flora Ojode katibu msaidizi, Fabian Mutayoba mwalimu kiongozi na Joseph Kiwale katika nafasi ya mweka hazina. Viongozi waliomaliza muda wao ni Sylvester Ernest Mawawa aliyekuwa katibu na Zakaria Gerard aliyekuwa mwalimu kiongozi. Siku iliyofuata ilifanyika makabidhiano ya ofisi kati ya uongozi uliopita na uongozi mpya.
Pamoja na matamasha haya ambayo kwa kweli ni mengi, lakini kwa miaka ya karibuni tumejikita katika kufanya shughuli zetu kwa namna ya kidijiti, kwa digitali, na kwa hivyo mambo mengine tayari tumekabidhiana na mengine tutaendelea kukabidhiana kadiri ya wakati. Amina. Asante sana.
Safari ya muziki iliendelea pia studio. Kwaya ilifanikiwa kurekodi na kutoa nyimbo mbalimbali kama Tubaki na Nchi ya Haki uliotungwa na Bernard Mukasa, uliotolewa maalum kwa ajili ya kuombea haki na amani katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Tegemeo Letu, utunzi wake Zakaria Gerard, wimbo ambao ulipokelewa vyema kabisa ndani na nje ya Tanzania na unaoendelea kufanya vizuri mpaka sasa, kiasi cha kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 5 kupitia YouTube katika kipindi cha miezi 6 tu. Haya ni mafanikio makubwa na yanayoleta matumaini. Wimbo mwingine ambao ni wa mwisho kuutoa kwa mwaka uliopita ni Familia ni Lulu, utunzi mwingine wa Bernard Mukasa. Wimbo unaohamasisha mshikamano katika familia ambao nao ulipokelewa vyema kabisa. Huu ulikuwa ni mwaka wa kazi na kujituma zaidi, sadaka, furaha na neema. Tulihudumia, tukaimba na kushuhudia. Kila hatua ilikuwa ni ushahidi kwamba muziki ni zaidi ya sauti, ni utume. Kwa pamoja tuendelee kuupa muziki wa Injili uhai, sauti moja, utume mmoja na urithi usiokoma. Jodet Dominic, KMK Media,